Majabali,
Ndiyo mkuu.
unajisikiaje?
Hivi hiki ni kinywaji gani?
Buki bubisi.
Najisikia nguvu kama za tembo.
Naenda kukukabidhi zana ambayo utatumia miaka yote ya maisha yako. Utakuwa ukisaidizana na mimi popote pale nitakapoenda.
Ndiyo mkuu.
Na mimi ndo nahitaji kuwa mfalume wa ardhi ya Bugalu, na utakuwa mlinzi mkuu wa mfalume.
Ndiyo mkuu.
Sasa hivi tunaenda mtaani kutafuta vijana ambao mtashirikiana nao.
Ndiyo mkuu.
Twende sasa. Majabali, huyu sifunga meza huyu, halafu yanatufaa, anatufaa huyo, tumemaliza, tumchukue huyu, twende naye, hatumwachi huyu kabisa.
Ndio mwenyewe, yani ndio mwenyewe
Wanafunga meza, habari za saizi? Kwema. Uligwa lulu zogoshingosha ndinamayo nubebe ntuhushida uruturamale tukukwambirija tu. Uligwa lulu kuligiki mara hene uligwa nifatage guliho mpayo kuno guliho mpayo kuno wewe nasema hivi nifate wewe Majabali twende.
Twende bwana, twende utajua hapa.
Wewe unajua wewe tunakuita unafikiria wewe nifate mpaka tunapoenda, mimi nitakueleza ninachokufanyia.
Tunaoneana bana.
Hakuna cha kuoneana hapo, wewe nakwambia twende.
Sio vyema.
Sio vyema, vitakuwa vyema. Ondoa hofu, tunaenda kwenye uzima.
Tembea. Tembea bwana.
Kunywa, huu ndo ulinzi wako, ndo uzima wako, popote pale utakapokuwa unapita. Kunywa. Funga meza.
Naam.
Unajisikiaje?
Najisikia nguvu sana. Najihisi.
Sikiliza, nataka uongozane na majabali popote mnapopita, nileteni vijana. Nahitaji vijana ambao mtashirikiana nao kuilinda ardhi yetu ya Bugalu. Na mimi ndo mfalme wenu ajaye, mimi ndo mtawala wa ardhi hii. Naomba ongozane na majabali, nendeni mkanitafutie vijana. Ondokeni majabali. Bwana Gegenya, nimekuita hapa kwa kukuamini.
Kama mzee.
Bila shaka kesho kutakuwa na kikao kwenye baraza la kifalme.
Haswa.
Wazee Wazee wa baraza la wafalme pale nimesikia wakiitana kwamba kesho kuna kikao. Sasa nakuagiza kama mpelelezi, uende usikilize kile watakachokijadili kwenye kikao kile, halafu uje nieleze, kwa sababu mimi ndo natarajia kuwa mtawala wa hii ardhi yetu iliyotukuka.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa? Na kuamini, na ukiona nimepita nitakukabidhi madaraka makubwa sana. Siri zote za kifalme zitakuwa chini yako.
Sawa sawa.
Nimekuagiza kwa kukuamini, usiniangushe.
Bwana Kalunguye, kwanza natoa shukrani za dhati kwa kunichagua kufanya utafiti huu.
Naam. Sawa.
Kwa kweli sitakuangusha, nitakuwa bega na bega mpaka uongozi uje. Mambo yote yatakayotokea kule lazima taarifa zikufikie wewe.
Jitahidi, nenda kaa nao, lakini utambue jambo moja, we ni mpelelezi, usiwapinge sana, wasije wakakushtukia.
Sitakuangusha kwa hili.
Na wahi sehemu, ukitokako tutafutana.
Asante.
Nadhani tumejumuika wote hapa tukiwa kama wazee pamoja na familia nzima kwa ujumla. Na lengo kubwa ni kujadili juu ya tukio kubwa la kesho, sababu kesho ndio siku ya sherehe kubwa katika jamii hii, na tunachotakiwa kujadili sasa hivi ni juu ya nani atashika kiti na ndiye atakayebaki kwenye ufalme. Jamii yetu ina mila zake na desturi zake, lakini pia mazungumzo ya leo yatalenga juu ya kuapishwa kwa kiongozi wa kesho. Nadhani hili swala nalileta kwenu ikiwa na wazee wenzangu hapa pamoja na familia ili tusikilize mawazo. Kwa hiyo nafungua rasmi.
Sawa mzee wangu.
Nadhani ndugu kiongozi, hili haliwezi likatupotezea muda sana. Kutokana na mila zetu na desturi, tunajua kabisa mfalme akifa basi anayerithi ni mtoto. Kwa maana kwamba hatuwezi tukaenda kinyume kabisa na mila zetu. Hili tutafute tu mambo mengine, tujadili mambo mengine, lakini swala hili haliwezi tukachukulia muda. Inafahamika kabisa mjumbe.
Sawa sawa.
Tena mimi nafurahi kuhusu hiki kikao. Kimenifurahisha sana kwa sababu kwanza nilikuwa naona kama jua lingekuwa linarudishwa au linakimbizwa haraka haraka, ingefika kesho ikawa ndo leo tukachagua, maana tumekaa muda mrefu pasipokuwa na mtawala. Sawa, mi naomba hili liwe limepita vizuri na sherehe ya kesho iwe kubwa kulikoni. Umenielewa? Mimi ya kwangu yalikuwa ni hayo tu, wazee wenzangu.
Nadhani wazo la mwenzetu tumelisikia, ambalo haliko mbali sana na wazo la mzee mwenzetu. Kwa hiyo yeyote mwenye wazo sawa, karibuni.
Asante. Asante sana mwenyekiti wa kikao hiki. Jamani wazee wenzangu, nimesononyesha sana. Mimi ninavyojua uzee tulikuwa tujadili mambo ya busara, lakini watu wanakeuka. Jamani, kumbukeni huyu kijana bado mdogo sana, hawezi akamiliki. Jamani, mimi nilikuwa na ombi moja. Kwa nini tusimuhusishe huyu aliyekuwa mdogo wake na mfalme, huu ufalme? Maana huyu alikuwa anajua siri zote za ufalme, mipango yote anaijua. Huyu bado kijana mdogo sana huyu, atatupeleka wapi?
Atatupeleka wapi? Atatupa wazo gani sisi tumsikilize huyu kijana? Wazee wenzangu, wajumbe wenzangu, naombeni sana tumkabidhi aliyekuwa mdogo wake na mfalme ndio atuongoze katika kitengo hiki.
Sawa ndugu mjumbe.
Jamani, haiwezekani tukamwapisha mdogo wake na mfalme. Anayetakiwa kuapishwa ni mtoto wake na mfalme. Tutavuka mila na desturi.
Sawa sawa. Nadhani tumesikia wazo la mjumbe, na kinachotakiwa basi ni kusimama katika mila na desturi. Kwa hiyo tunachokiamua kama baraza zima la wazee ni kwamba atakayeshika kiti cha utawala ni mtoto wa mfalme.
Bwana Kalunge, mtawala wangu mtarajiwa.
Ndio bwana Gegenya. Ambaye nimekuamini zaidi ya vijana wote.
Kweli mimi ndo askari wako.
Ndio.
Tapigana mpaka siku ya mwisho.
Umefanikisha zoezi nililokuagiza kwenye utawala wa ardhi.
Huu mguu ni kwa ajili ya swala hilo.
Umefanikisha?
Nimefika pale, nimekuta wazee wamekaa kwa wingi sana.
Sawa sawa.
Naona tukaanza mahojiano ya kama unavyojua utaratibu wa wazee.
Hoja wakaikubali.
Hoja wakaikubali vizuri kabisa.
Wameitikia, yani hamna shida.
Ila sasa kuna mzee huyu
mmoja
leta ka mdomo choko choko. Mzee Ngaricho.
Sawa.
Nikapiga kofi pa.
Huyo mzee mbishi.
Baada ya pale nikamwambia jamani, hii swala mbele mlifanye kwa kinagaubaga kabisa. Siku ya kesho mzee Karungu yeye Utawala uko chini yake.
Safi kabisa. Safi sana.
Cha kukuomba tu mzee wangu.
Naam.
Mtawala wangu mtarajiwa. Cha kukuomba.
Sawa sawa.
Siku ya kesho ndio siku ya tukio.
Sawa.
Ujiandae kwenda kuapishwa.
Kama nilivyokuambia.
Sawa sawa.
Kwanza niulize swali. Wamepanga sherehe inaanza saa ngapi?
Kama sikosei itaanza kwenye saa 1, lakini wewe ndio mlengo, unatakiwa uwahi.
Mimi naelewa.
Sawa sawa.
Mimi siri za utawala nazijua.
Sawa kabisa.
Saa 4 naingia.
Kwa kweli
wewe ahadi zangu nilizokupa ziko pale pale. Omba urudiko na wasijue kwamba umeonana na mimi. Kesho nikifika naweza nikaanza na wewe, usije ukashangaa. Lakini elewa unachokitafuta bwana Gegenya.
Sawa sawa.
Nenda, nimekuelewa na sitokuangusha. Naomba uende kijana wangu, fanya kama nilivyokueleza.
Asante sana mtaalamu wangu mtarajiwa.
Namalizia kuoga na mimi nikapumzike, nijiandae na kesho.
Bagalu oye! Bagalu oye! Bagalu oye! Nalemulomba mubize batulivu kwa ajili ya chigukulu cha mfalume wise. Na imela kusimamisha msimamizi untale. Endelee ni ratiba. Msimamizi karibu. Bagalu oye!
Jamani, makofi na vigelegele. Najisikia furaha sana kwa tukio hili kubwa la leo, na hatua inayofuata tunaenda kumsimamisha mtawala wa hii jamii ambaye ndo anaenda kusimama kwenye kiti cha ufalme. Bugaru oye! Bugaru oye! Naomba tujipigie makofi na vigelegele.
Naamini kabisa kwamba jamii yetu hii lazima iendelee kuwa na mtawala, ndiye atakayeshika kiti. Na mtawala huyo, kabla sijamsema na kumtaja majina, ataanzia kuingia na kuja kukaa kwenye hiki kiti ambacho ndiyo kinampa mamlaka yote. Bugalu oye! Bugalu oye! Ya kwangu yalikuwa ni hayo. Naomba tujipigie makofi na vigelegele.
Kuna nini? Ba mdogo wako amekuja kuchukua ufalme, tuondoke.
Ba mdogo?
Tuondoke ndio.